Wa hija. Pamoja na taarifa kwa mwaka huu kuwa imechelewa sana kutokana na tatizo lililokumba dunia nzima la uviko au COVID-19. Masharti mengi na taratibu nyingi za hija zinaweza zikawa ni ngeni na zikawa zenye kubadilika. Lakini hija yenyewe toka tulikotoka huko, kila mwaka ina mabadiliko siku hadi siku. Kwa niaba ya Tanzania Muslim Hajj Trust na I Travel and Tours, Hajj na Umra kwa mwaka huu sisi tumeshirikiana inshallah kuwapeleka mahujaji wetu kwa pamoja. Kuna kitu kinaitwa Vision 2030 na Haji Mission tuliangalie sana hili. Mtazamo wa hija siku hadi siku utakuwa ni wenye kubadilika mpaka pale serikali ya Saudia itakapofikia malengo yake kuhusu mahujaji. Na malengo makubwa sisi tutafikishwa kuwa kama ni sehemu ya utalii. Zamani hija watu wanalala hata chini. Ukifika unanunua mkeka wako, unapuliza upepo, ndo mto, unalala. Wakasema hapana, sasa lazima watu walale kwenye magodoro. Hapana, kwenye chumba lazima wakae watu wanane. Hapana, mwaka huu matenti au mahema yalikuwa nakaa watu 40, sasa hivi tunaambiwa watakaa watu 8 tu. Kwa maana hiyo gharama za hija lazima zitakuwa ni zenye kupanda. Utaratibu mzima wa hija utakuwa unabadilika kidogo kidogo. Kwa hiyo sisi taasisi inabidi tujipange kukabiliana na matatizo na mwelekeo mzima wa mwelekeo wa hija unavyokusudiwa na unavyotakiwa. Vikundi hivi vimekuwa vingi sana. Kuna mwaka tulifikia vikundi 30 Tanzania hapa vinavyopeleka watu hija. Kwa nini pengine vikundi vilikuwa vingi sana? Vikundi vilikuwa vingi kwa sababu ya mitazamo tofauti ya namna ya kuitekeleza ibada ya hija. Kila watu wana utaratibu wao na wamejenga imani katika jambo fulani kwamba ukamilifu wa hija ukiwa hivi ndivyo imekamilika, na ndio maana ukaona kuna tofauti tofauti nyingi, na ndio maana hivi vikundi vikawa vingi. Lakini alhamdulillah vimeanza kupungua kama tulivyosikia mwaka huu, nadhani sijui viko 12 au 13, na hasa huko mbele vitapungua zaidi kwa sababu ya taratibu hizi zinazowekwa. Basi ni wale ambao wanajizatiti pekee katika kuhakikisha watu wanafanya ibada zao kisawasawa ndio watakaomudu kuweza kuwapeleka watu hija, na hasa tukizingatia gharama zimekuwa kubwa mno. Gharama zimekuwa kubwa mno. 2018, 2019 kulikuwa na kampeni kubwa sana ya kupita mikoani kuhamasisha Waislamu waende hija, lakini kwa wakati mwaka huu ilishindikana. Japokuwa kulikuwa na matatizo mengi yaliyokuwa yamejitokeza katika msafara ule wa zaidi ya watu 20 kupita mikoani, lakini linapoanzishwa jambo la kuhamasisha, likianzishwa jambo lolote, maana yake kunakuwa na matatizo. Muda hadi muda inaweza kurekebishika, tukafika mahali Pakawa sawasawa. Kwa hiyo kwa mwaka huu imeshindikana kupita mikoani kwa wingi kwa utaratibu ule kwa sababu ya muda wenyewe na maelekezo yalivyochelewa kwa hija ya mwaka huu. Lakini inshallah kwa kudra yake Mwenyezi Mungu, baada ya kwamba miaka miwili hatukupata ruksa, mwaka huu nadhani inshallah tutawapeleka watu hija na jitihada zitafanyika ili watu waende hija. Yalikuweko mambo lazima tuyazungumze. Kuna watu walilipa 2020, wapo waliolipa 2021 na hija haikuwepo. Gharama ilivyokuja imetoka kwenye dola 4,000, 4,500 imekuja dola 6,500. Ziko taasisi zimetangaza 5,800, 5,900, 6,000, 6,000 na mpaka 9,900 kwa VIP. Hapa tulitaraji pia Haji Mission kwa namna moja au nyingine ingetizama wale ambao walilipa dola 4,000 na sasa wanatakiwa lazima waongeze kufikia dola 6,000. Wengine wastaafu walilipwa mafao yao wakaamua kwenda hija dola 4,000, 4,500. Wanapataje dola 6,000? Ni masala ya kukaa tukayaangalia, na wanaweza wakapata msaada gani ili kukamilisha hija, na hasa ukizingatia mstaafu maanake umri umekwenda. Na mwaka huu tunaambiwa miaka 65 na miezi 5 mstari mwekundu, huruhusiwi kwenda hija. Natakiwa watu chini ya miaka 65 ndio waende hija. Haya ni mambo ya kuyaangalia tuweze kuwasaidia hawa watu waweze kukamilisha ibada zao. Ndio maana Tanzania Muslim Haji Trust tukaungana kwa mwaka huu na I Travel and Tours Haji and Umra kuhakikisha wale mahujaji wetu ambao tulipokea pesa zao hasa wakiwa hawana uwezo, basi tu utaratibu gani ambao tuweze kukomboka nao kwa kuweza kuwapeleka hija ili na wao wakamilishe ibada hii ya hija. La mwisho, Sheikh Musa hapa alisema kikao hiki ndio hiki hiki, nyinyi taasisi nyinyi mwaka huu msiache watu. Basi na sisi tuna maneno tunasema, sisi taasisi tumeleta maombi muda mrefu kabisa katika Haji Mission tuwe na uwakilishi. Jibu hili halipatikana na mpaka sasa hatuna uwakilishi. Sisi taasisi hatuna uwakilishi katika Haji Mission. Baada ya kusema hayo, kwa wale mahujaji inshallah tunawaombea kila la kheri, Mwenyezi Mungu apeleke salama. Na pia kama kuna nafasi ya huu umri, watu wengi wamepiga kelele, mahujaji wa Afrika kama alivyokuwa anasema, mi hili sijamaliza, hili sijamaliza. Kumaliza maana yake baadhi ya mambo yamekonga. Miaka 60 kwenda mbele anaona haya siwezi kufanya, sasa ndo anataka kwenda hija. Hii nako ni kilio, tuliombee hili inshallah. Umri kwa mahujaji wetu, umri tuliombee hili, kama itawezekana mwaka huu inawezekana, lakini kama mwakani itawezekana, hili la umri tuliangalie vizuri sana. Baada ya kusema hayo, tunasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.